Asante Nimrod Tabu, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa katika boma la David Mulinda katika eneo la Kitalale, kaunti ya Trans Nzoia. Ni mzee ambaye ako na wake wawili, na kati ya wake hawa amekuwa akiishi nao kwa kipindi kirefu bila malumbano. Hebu mpiga picha wangu, ningelipenda tu tuweze kuwapata. Ni ako na wake hawa ambao amekuwa akiishi nao kwa kipindi kirefu bila mahangaiko yoyote, na ningependa kumuuliza tu swali langu la kwanza. Je, yeye aliweza kupata wake hawa wawili ni kwa sababu ya kuzaa watoto ama kwa sababu ya kumsaidia kulima shamba kama mlivyokuwa mkiweza kujadiliana pale studioni? Hebu David, utuambie ni kwa nini uliamua kupata wake wawili?
Asante sana Bwana Shitiabai. Majina ni jinsi ambavyo umeyasikia, Bwana David Mulinda, katika maeneo haya ya Saboti Kinyoro. Mkono wangu wa kushoto ni mke mkubwa ambaye anaitwa Yukabet Mulinda, na kwa mkono wangu wa kuume ni mke wa pili ambaye anaitwa Phyllis Kerubo Mulinda. Mke huyu mkubwa nalimuoa mwaka wa 2002, naye Phyllis mwaka wa 2006, na nimekaa nao kwa muda wa miaka 12 wakiwa wote wawili kwa pamoja. Lengo na madhumuni ilikuwa ni kwamba mwanzoni ndoa ya kwanza ilikuwa na itilafu kidogo, lakini tulisuluhisha, na nikaona ni vema kuongeza mwingine, sio kwa minajili ya watoto, lakini kwa malengo ya kuboresha tu maisha na kufanya biashara pia. Na ni wake ambao nimekaa nao vizuri na waheshimu, nao wananiheshimu, tunaelewana sana. Huyu mkubwa ni daktari kama mimi mwenyewe, na huyu mwingine ni mfanyabiashara pia.
Okay. Je, una changamoto zozote katika ndoa hii ya kukaa na wake wawili?
Sijaona changamoto kubwa haswa. Mara ya kwanza changamoto kidogo labda ni wivu kidogo hivi, lakini tuliishi tukapita changamoto hiyo, na kwa sasa tunaishi vizuri sana.
Okay. Sasa umetuambia kilichokuchochea kupata wake wawili ni kwamba ndoa ya kwanza ilikuwa na itilafu, ndiposa ukapata mke wa pili na ukaweza kurekebisha masuala hayo. Na je, unatarajia kuongeza mwingine ama utafikia hapo hapo tu?
Hapo nilifika ndio mwisho, kwa sababu madhumuni yangu maishani iko kuwa na wake wawili, lakini hali ilipolazimu ilibidi na tumesettle, tuko sawa.
Okay. Hadi kufikia sasa kuna masuala yote ambayo yanakusumbua wewe katika jamii ama kuendeleza jamii yako kutokana na kuwa na familia kubwa?
Sina familia kubwa jinsi ambavyo waweza kuwa ukifikiria, kwa sababu mke huyu ni mkubwa, lakini yuko na watoto watatu na huyu yuko na wawili. So nahisi kwamba hiyo idadi ni nzuri tu kulea, sioni kama ni ngumu ama ni nzito.
Okay. Ungelipenda kutoa wosia gani kwa wale ambao wanapania kuoa wake zaidi ya wawili?
Okay, jambo ambalo ndawaambia, kila ndoa ina changamoto zake. So huenda yako iwe na changamoto kuliko yangu, kwa hivyo usikimbie ndani. Kama unaweza manage familia moja ni sawa. Yeah.
Okay. Umetuambia baadhi ya changamoto ambayo unakabiliana nazo ni gani kabisa ambao watu ambao wangelipenda kuoa wake wawili wangejua ni changamoto ambayo inaweza kuwazuia kupata mke zaidi ya mmoja?
Nafikiri changamoto kuu ni kuwakutanisha watu wawili hawa, waongee kitu kimoja, wawe mamoja na watende kazi pamoja. Hiyo ndio changamoto kubwa, kuleta akili mbili tofauti kutoka sehemu mbili tofauti zikubaliane na zikae pamoja kwa amani. Hiyo tu ndio changamoto kuu.
Okay. Utuambie sasa majirani katika eneo hili wanakuchukuliaje vile unaishi na wake wako vizuri?
Imekuwa ni mshangao kwao. Wakati mwingine hilo ni swali ambalo kila mara naulizwa, hawa watu wanakaa namna gani? Na kwa sababu wako hapa hivi wenyewe pia watakuambia wanakaa namna gani, wana tatizo ama hapana. Lakini majirani hawana shida na mimi, wanashangaa tu jinsi ambavyo familia hii inazidi kukaa kwa amani na utulivu, na tunafanya shughuli zetu na tunaendelea vyema.
Labda utuambie wewe unajisikiaje baada ya mume wako kuweza kupata mke wa pili?
Asante sana Bwana Shitiabai kwa maeneo haya ya Bondeni Kinyoro. Mzee huyu naitwa David Mulinda venye ametoka kusema.
Tangu tuoane ni hiyo mwaka wa 2002 vyenye amesema, na Mungu akawa ametubariki, tukawa tunaishi tu vizuri. Haikukuwa ati kulikuwa na changamoto mingi, ni ile tu yeye mwenyewe aliamulia. Kwa hivyo ilifikia mahali akaweza kuleta dada yangu huyu. Hata huwa simuiti mke mwenza, huwa namuita dada, sababu mara mingi nikiwa na shida ama nikiwa na kazi nataka anisaidie, nikimuita huwa anafika kwa haraka bila kuchelewa. Na hii miaka yote yenye tumekaa hajanichukulia madarau yeyote, labda ananidarau ama ananitusi ama ananionyesha kiburi. Tunakaa tu vizuri. Na uzuri ingine ni kwamba sisi tumeokoka, tunamjua Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio imetusongeza kukaa ile hatua yenye tuko nayo sasa hivi.
Unatumia mbinu gani ya kuweza kukaa pamoja?
Sasa unajua kitu ile imefanya tuwe pamoja hivyo ni vile kuna upendo ndani yetu. Kitu ya kwanza tunapenda mzee sababu ni mtu ya bidii na huwa ametulea vizuri na alali pande moja, ila ananifanyia anafanyia mwingine.
Katika kipindi cha miezi ya kwanza kwanza, wakati mwenzako aliweza kuwasili katika boma la mzee Mlinda, wewe ulikuwa unajisikiaje?
Mara ya kwanza nilikuwa na huzuni na nikawa nina uzito kidogo, lakini wakati ilipoendelea kusonga nilionelea tu hakuna haja kupinga, nikaona tu acha tukae kama Mungu amependa na iwe hivyo.
Labda Nimrod, ningeweza kupata pia maoni ya mke mwingine hapa aweze kutuelezea. Je, wakati uliambiwa wewe utakuwa mke wa pili, uliweza kukubaliana na hayo?
Nilikubali na nikakubali mwenzangu, na mimi wasiwachukulii kama dada yangu ama ndugu yangu venye wamesema. Mimi mume wangu namchukulianga kama baba yangu msasi, halafu mke mwenzangu namchukulianga kama mama yangu msasi. Na uwezi darau mama yako, uwezi mtusi, nampenda tu sana. Nikipata kitu mzuri huwa nawaletea na tunakaa tu vizuri.
Mlinda, swali langu la mwisho, je, ungelipenda kuongeza mke mwingine ama hawa wametosha peke yake?
Hawa wanatosha kabisa, na hata ndoto ya kuoa iliisha. So tunashughulikia saizi miradi ambazo tuko nazo ambazo zinaleta mapato, tuone kwamba tunaimarisha hii familia vizuri, watoto wasome vizuri, tujikimu, tusonge mbele vizuri. Yes.
Sasa uliweza kupataje ukasema kwamba mke huyu aweze kufungua duka na mke huyu aweze kukusaidia katika biashara yako nyingine?
Huyu kwa sababu ana taaluma ya utabibu, nilikuwa nimefungua hospitali yangu ya kibinafsi inaitwa Marambach Medical Clinic, na huyu tulikutana naye college, kisha tukakutana kazini, kisha tukaoana, kisha tukaacha kazi kwa pamoja, tukaja tukafungua hiyo kliniki. So mara nyingi tuko pamoja, na kama siko, yeye ndiye anasimamia hospitali. Naye huyu nikaja nikagundua kwamba ana kipaji cha kufanya biashara. Nilipoketi naye chini tukashauriana kiuchumi, unaona waweza kufanya nini vizuri, akasema biashara niko sawa. Tukafungua duka kidogo, lakini kufika saizi ni kubwa. Yes.
Nimrod, ningelipenda tu kukuambia licha ya mzee Mlinda kuweza kuwapata wanawake wawili, anasema kwamba mwanzo mwanzo alikabiliwa na changamoto si haba, lakini hadi kufikia sasa ameweza kuilainisha familia yake. Na mojawapo ya masuala ambayo ilichangia yeye kupata mke wa pili, anatueleza kwamba aliweza kuwa na hitilafu ama mtafaruku katika ndoa yake ya kwanza, hivyo basi ikamlazimisha kupata mke wa pili. Sio kama vile wengine walikuwa wanadai kwamba kupata mke wa pili ni kusaidia katika kuzaa watoto ama kutekeleza kazi za nyumbani. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Marambacha, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod.